Jinsi ambavyo kesi ilikuwa inaendelea kwa muktadha wa kisiasa na kwa muktadha wa chama chetu, na sisi kama wadau wakubwa wa hii kesi tumeona kabisa huyu jaji alikuwa hana nia nzuri na chama hiki kwa jinsi alivyokuwa anaendesha shauri hili. Tunaona kabisa kwamba huyu jaji amepewa maelekezo yenye nia ovu na chama chetu, na huu ni mwendelezo ya kila jambo ambalo linaendelea hapa Tanzania na chama chetu. Tumeona leo huko kwenye ziara watu wamevamia, huku kwenye kesi unaona jaji anaendelea na nia yake ovu. Lakini ukizingatia background ya huyu jaji ni nini, ni nani huyu jaji alikuwa ni mkurugenzi wa NEC. Wa NEC hawezi kuwa na nia njema na Chadema. Tumeona vitu vya visivyokuwa vya kawaida ambavyo vimetokea hapa leo. Mama Anna Komu ambaye alijiondoa kwenye hii kesi ameshow up ghafla. Kila hoja ambayo ilikuwa inaletwa na wakili wetu, jaji alikuwa analitupilia mbali, ametupilia mbali mapingamizi yote 9 ambayo sio jambo la kawaida. Lakini msimamo wa chama ni kwamba chama chetu kitaenda kukaa, kitaingia kwenye kamati ili shauri litajadiliwa na kamati kuu, na baada ya hapo chama kitatoka na msimamo. Nashukuru sana.
Naitwa Isaya Mwita, mkulima kutoka Kigamboni huko. Kwa kweli nilichokiona leo ni jambo la hatari sana na linatia simanzi. Mimi nilipofika hapa nilijua tu kwamba kutakuwa na maamuzi yale ambayo kwa kweli walikuwa wameahidi kwamba leo tarehe 10 watayatoa, lakini mambo yamekuwa tofauti. Tumefika hapa baada ya kutoa maamuzi, wanataka tena kuendelea kusikiliza upande mwingine tena wa kesi. Sasa haya yamesikilizwa na naamini yanatolewa maamuzi, lakini kitu cha ajabu sana, wakili ameomba nafasi kwamba naenda kuzika, wamegoma, jaji amekataa. Sasa unaweza kuona hiyo nia ambayo kwa kweli jaji ameonyesha ni hatari sana, na naamini kama itaendelea, huenda leo hii kesi ikawa na mwelekeo mwingine, huenda wakafunga shughuli za chama. Inawezekana leo kabisa, sijui, lakini nafikiri kitu kama hicho, maana watu wote tumetoka tunaondoka. Lakini mimi naamini serikali itumie tu busara. Hiki ni chama cha siasa. Leo ukisimamisha Chadema isiendelee na hizo operation,